Kitabu changu ke huathiri moyo wangu, hima hima tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaelezeni.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukufu viongozi wa baraza kata, mwenyekiti wa halmashauri na katibu, ndugu viongozi wa msikiti na madrasa hii, viongozi wa Sheikh Makame, wazazi, maustadhi, maimamu, wazee, kina baba na kina mama, pamoja na watoto wetu wazuri wa madrasa. Cha kwanza baada ya kumshukuru Allah niwapongeze kwa fursa hii, nawapongeza sana kwa shughuli nzuri na kwa jambo kubwa ambalo mnalolifanya la kuwatia hamasa watoto. Hamkutosheka tu kwamba mmewaleta watoto madrasa, mmeshirikiana mwalimu kusomeshwa na mwalimu kasomesha, mkasema wameelewa, mkasema hapana, lazima watoto wetu tuwaekee jukwaa, tuwapangie siku, tuwaite watu, tuandae tafrija, vyakula, ili watoto wetu nao wasimame watoe kile walichofundishwa na sisi tuweze kuwasikia, ili kuwatia moyo, ari, hamasa, kujiamini na kuwajenga kupenda dini yao na kupenda kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni la kupongezwa na Allah atakulipeni kila la kheri. Lakini jambo la pili naomba niseme, kipindi hiki tulichokuwa nacho kina umuhimu sana. Wazazi tujikaze, watoto wapate mafunzo ya dini tena kwa usahihi. Watoto tukiwanyima dini zama hizi, subhanallah, tukajikita tu kwamba wasome shule, tena tukaweka English medium, tukachagua zile shule ambazo zimependeza pendeza, wakasoma huko mpaka wakafika university. Tunaweza tukasaga meno na kulia tukiwanyima dini, tukajikuta yule mtoto uliomwandaa kule akakuletea vitu vya ajabu, huwezi kuamini katika macho yako. Kwa hiyo ili umkinge mwanao, msomeshe shule, msomeshe English medium, msomeshe sekondari, msomeshe chuo, lakini mwekee kinga, mzindike. Na zindiko sio kumning'inizia hirizi shingoni, ni kuhakikisha mtoto anapata dini. Dini kwa sasa ndio kinga ya mtoto wako, aendelee kuwa wako. Sasa hivi watoto wanaharibiwa kimaadili, wanaharibiwa sio riski, wanaingia kwenye mambo ya kiusiofaa ya kiushoga, watoto wanaingia kwenye madawa ya kulevya, watoto wanaingia kwenye uhalifu, watoto wanafikia kipindi mpaka wanatamani ufe wewe mzazi, ili wauze hicho kibanda na wao wagawane kile ambacho walichopata. Wako wazazi washakuja kwetu, shehe, mimi wanangu wananiambia, mzee utakufa lini wewe? Wataka wauze kijumba kiko mjini, kijumba lakini akiuziki mzee, wanajua tukiuza sasa hivi kuna milioni 100, 200 tutapiga. Mzee kishachoka, unaona anawachelewesha. Sasa ukifikia pale unaweza ukalia kihoro na ukafa kabla Israeli haijakujia. Lakini haya yote yatapatikana tukiwapa kinga ya kuwasomesha kitabu cha Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nawaomba Waislamu tuhakikishe watoto wetu wanapata mafunzo ya dini kwa nguvu zote, piga ua, kwa mipango, kwa namna yoyote, kwa ushirikiano, watoto wetu wapate dini. Jamanini, zama hizi zimekuwa mbaya.
Nyinyi mashahidi, watoto hawa wanajua vitu nyinyi mlivyokuwa wadogo mlikuwa mvijui. Uongo kweli? Nyinyi mlikuwa mambo ya digitali mnajua nyinyi? Nyinyi mambo ya smartphone mlikuwa mnayajua nyinyi? Nyinyi mambo ya YouTube mlikuwa mnajua nyinyi? Hawa watoto sasa hivi hawa, akiona ile lock ya simu yako anafungua. Watoto sasa hivi wana download, wanawasha data na wanaingia. Au hawatumii simu zenu mkisahau. Naweza wakaikuta bando limekwisha. Kashangaa huyu mtoto jamani, hata primary hajamaliza, anataka nini? Ile dunia inamvuta, ule utandawazi unamsukuma. Utandawazi kwenye simu ya viganja, kuna vitu vya hatari akiviona mtoto anaweza akaharibika. Simu yako tu, pengine wewe hata huwezi kujua, mwanao anaweza akavitifua vitu mpaka useme mtoto wewe umefuata wapi hivi vitu? Bwana mimi mwenyewe nilikuwa sijui mwenye simu, kwa sababu sasa hivi kwenye simu kila kitu kipo. Kwa hiyo kinga yetu Waislamu, watoto wetu wafundishwe dini tena kwa usahihi. Narudia, kwa usahihi, wasomeshwe dini ya kisawasawa, wapate maadili, wamjue Mungu, wajue heshima yako wewe baba yao na mama yao, ili ukizeeka wajue thamani yako. Wakikosa thamani ya Mungu, wasipojua ambaye aliyowaumba, hata wewe mzazi hawatokujua. Hili jambo la pili nalisisitiza sana. Jambo la tatu na la mwisho, naomba wazazi pamoja na Waislamu tuwe na umoja na mshikamano. Waislamu tumekuwa ni watu wa vitu vidogo vidogo kulalamika, vidogo vidogo kubaguana, vidogo vidogo kutiana dosari. Wakati mwingine mtu anaweza akajikuta mtu anamjadili imamu, yeye mwenyewe hata udhu wake haujatimia. Mtu anaanza kumjadili imamu, wewe udhu wako tukikuuliza udhu una nguzo ngapi hujui. Tukikuuliza sharti za kwenda kustanji chooni hujui. Chooni kuna sharti zake, sio mtu unaenda. Kuna mtu mwenye kwenda chooni kutoa haja na kuna mtu mwenye kwenda chooni kwenda kustanji na kujihifadhi. Sasa anataka mjadili imamu yani. Ah, unajua mimi kila mkimpima imamu unamuona unaje? Mimi simuelewi. Wewe unaeleweka? Wewe unaelewa kwanza, wewe mwenyewe unajielewa? Msalie Mtume Muhammad. Na anaweza akawa anafikia kipindi hicho. Tunamkuta mtu sasa hivi anapanda anataka mjadili hata mufti. Ah, wewe umeshindwa hata kulea wanao wakati mwingine. Wakaswali tu akaingia msikitini unataka umjadili mufti, anaongozaje nchi? Wanao tu wewe kwanza wanajua dini, wanaswali, wana adabu, wametulia. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur awalan uyuba nafsik. Ukitaka kwanza kuanza kutaja aibu za mwenzako, kwanza kumbuka na taja aibu zako. Asante mtoto. Umoja wetu unavurugwa kwa sababu Waislamu tumekuwa ni watu tunajadiliana na kuweka dosari. Hatuangalii ajenda, tunaangalia vitu vidogo vidogo. Ajenda yetu ni kuona tuna umoja, tuna nguvu, tuna uchumi, tunahakikisha mambo yetu yanaenda vizuri. Waislamu tukae vizuri, Waislamu wa eneo kama hili tuwe na sensa, tuweze kujua tuko wangapi. Tuna daftari leja la waumini msikitini, ijulikane leja ya waumini, jina lake huyu, kazi yake, shughuli zake, namba zake, kaya yake, huyu majukumu yake, mambo yake, kaya yake, huyu anafanya nini, anaweza kusaidia nini. Kuwe tuwe na leja, tunajua hata tukiwa na jambo fulani, umeme umezimika, tunajua kwenye leja pale kuna mafundi umeme wawili, pigia simu hawa ni waumini wa hapa, waje kuja kumaliza umeme. Kama kuna sadaka tuwape hawa majirani zetu, watakula na wenzetu, wataona msikiti umetulisha sisi. Ukimpa kazi jirani Muislamu na yeye ni fundi umeme, akapewa ile kazi ya fundi umeme, akapata na yeye chochote, akarudi analeta chakula na kwa mkewe na watoto wake, anaambia mke wangu, ni kulikuwa kazi msikitini hapa 20,000 ya posho tule. Wanajengeka kwamba kumbe msikiti pia sio tu kwa ajili ya ibada, lakini unatengeneza maisha yetu. Kwa inasisitiza Waislamu tuwe na umoja na mshikamano na tuweke mikakati ya maendeleo itakayotupeleka mbele.